Aumilia mutwe.
Viazi vikuu au nduma ni mojawapo ya vyakula vinavyotumiwa sana wakati wa kunywa staftahi na huwa na afya nzuri kwa mwili wa binadamu. Ijapokuwa unaweza kuendeleza kilimo cha nduma katika maeneo kame, nduma huhitaji kupandwa maeneo ya maji mengi ili kuhakikisha mmea huo unanawiri vizuri. Winifred Mutinda kutoka eneo la Utangwa Mbooni, kaunti ya Makueni, ni mkulima anayekuza mimea tofauti katika shamba lake, lakini amekizingatia sana kilimo cha viazi vikuu au nduma.
Kwa majina naitwa Winifred Mutinda. Mimi ni mkulima. Natoka sehemu ya Mbooni West Sub County, Utangwa location, Utangwa sub location. Na katika ukulima nimekuwa nikipanda nyanya, kitunguu, cabbage, sukuma, spinach, nafunga ng'ombe na pia nafunga kuku. Katika ukulima umenitoa mbali.
Katika shamba la Winifred, baada ya kutambua mahali undogo una unyevunyevu wa kudumu, alianza kupanda mmea huo na anapata faida kutokana na kilimo hiki.
Kazi zake hizo unauza pia ni pesa.
Kulingana na Winifred, iwapo mkulima atahitaji kuvuna nduma ambazo zimekomaa vizuri, ni lazima asubiri kwa kipindi cha miezi 6.
Kumachua ina take around 6 months na inakuwa it is ready for the market. Kwa hivyo in harvesting, ukitaka ku harvest nduma kubwa vizuri una harvest twice per year. After 6 months you harvest, after other 6 months you harvest. Zinakuwa kubwa. 5 to 6 months zinakuwa ziko sawa kwa soko.
Mmea wa nduma hauhitaji kunyunyiziwa dawa, lakini mkulima ni lazima ahakikishe anapalilia ili kuwe na mazingira safi yanayosaidia mmea huo kukomaa kwa haraka.
Kila wakati unaendelea na kuweed, lakini hazina challenges, hazina pest, hazina diseases, ni kuweed tu and making the place clean.
Aidha, Winifred alisema kuwa mkulima anapozingatia kilimo hiki atapata faida kwani nduma huuzwa kuanzia shilingi 100 kwenda juu na hutumika sana hapa nchini Kenya.
Hizi kubwa moja ni 100. One at 100, the big ones. Zingine wanaweka tatu 200. Again you can sell hizi nini suckers to the farmers. Kama saa hizi unakuja unatoa zile suckers zake hizo unauza pia ni pesa. You can sell the suckers, again you can sell the nduma.
Caro Christopher, makala ya Kilimo na Undugu.